Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo limejenga chuki kwa viongozi wa dini na kuondoa mahusiano mazuri kati ya serikali na taasisi za kidini ni swala la serikali kutokuamini au kutokuamini kuiamini serikali, yani kutokuiamini ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi za wakuu wa wilaya, au kwa mfano kutokuamini kamati za ulinzi na usalama kila wilaya kutokuaminika na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa mfano sasa hivi mtu anapotaka kwenda kusajili, unataka kwenda kusajili dhehebu lako au kikundi kinaenda kusajiliwa, tunatakiwa kufata taratibu, na taratibu za kisheria toka miaka yote ni kwamba mnaenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, mnatoka serikali ya mtaa mnaenda ofisi ya kata, mkitoka ofisi ya kata, kata inawaandikia barua, mnakwenda ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkisha submit katiba zenu, miongozo yenu pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama wanakaa na kufanya uchunguzi juu ya kanisa husika, maana liko kwenye wilaya husika. Kamati ya ulinzi na usalama inawaita wale viongozi wa ile dini, wanawafanyia usaili na baadaye wakishajiridhisha kwamba hili kanisa halina madhara, ili dhehebu halina madhara, mkuu wa wilaya anaandika barua ya mapendekezo, ndivyo sheria zinavyosema, za mapendekezo kuomba usajili Wizara ya Mambo ya Ndani. Ile barua ikishaandikwa na mkuu wa wilaya, maana yake imetokana na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama wilaya husika na mahali ambapo hao viongozi wa dini wanatoka. Ikifika kule wizarani tunalipa shilingi 10,000. Ukishalipa shilingi 10,000 ya kujaza fomu na kukabidhi pale, wanakuandikia barua. Barua ile inakuruhusu kuendelea na huduma, lakini ukiwa chini ya uchunguzi au uangalizi wa vyombo vya kiusalama taifa. Unaendelea na huduma huku wanaendelea kuchunguza taratibu hata miaka miwili mitatu, baadaye unapata usajili wa kudumu. Maana usajili huwezi kuupata ndani ya miezi mitatu minne, ni lazima uchukue miaka mitatu mpaka mitano. Kwa hiyo sasa hivi tangu umeingia madarakani Mheshimiwa Rais, imekuwa tofauti. Maana yake wizarani sasa hivi ukifuata taratibu zote hizo, ukishafika pale wanakuambia hatuwezi kukusajili mpaka ulete barua ya baraza. Maana yake wanaamini mabaraza haya ya kidini kama BAKWATA, TEKI, CCT, CPCT. Hao ndio watoe barua ya kukurecommend kwamba wewe usajiliwe. Sasa unaona wizara inaiamini sana, inawaamini sana hawa viongozi wa dini kuliko hata kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya iliyofanya utafiti na inajua mahali kanisa lilipo au dhehebu lilipo. Jambo hilo ukienda kuchukua hiyo barua kwa hilo baraza, unalipa kuanzia shilingi milioni 1 na kuendelea. Na fedha hizo ukishazilipa, wanavyosema na inavyosemekana ni kwamba fedha hizo zinaliwa na hao viongozi wa dini wakishirikiana na ofisi ya msajili Wizara ya Mambo ya Ndani. Jambo hili limejenga chuki kwa viongozi wa dini, kwa sababu unakuta mtu ametoka kwenye dhehebu fulani, wameamua kuanzisha kikundi chao na dhehebu lao, alafu kesho unawaruhusu, unawaambia nenda kaombe tena barua kule ambako hawakubaliani, labda wanapishana hata kiimani. Kwa hiyo jambo hilo limejenga pia chuki sana kwenye serikali yako. Yale mahusiano yaliyokuwepo sasa hivi yanakwenda kuvunjika kabisa. Na ndio maana unakuta viongozi wengi wa dini wanasema hatuko tayari kabisa na hii serikali, ni bora tu tukubaliane, tuingie sijui kwenye maandamano. Wengine wanatushawishi fanya hiki, tukatae uchaguzi, tususie, tuingie kwenye maandamano. Yote hayo ni zile chuki ambazo zimejengwa. Haya Mheshimiwa Rais, tumeamua tuyaseme tu kwamba ukae unayajua, lakini wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais utaamua Kama utayarekebisha kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi, itategemea na mapendekezo yako mheshimiwa, au na maamuzi yako.